Niliyafanya hayo kwa siku za nyuma, niliyafanya, lakini sio kwa sasa kuja kwenu kutaka kuwafanyia lolote eti na kitu natafuta. Ndugu yangu, nataka nifahamike vizuri, sina hisani za kuwalipa leo na kesho na hata kesho mbele za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, si jambo dogo mimi leo from nowhere, wakati nimekuja hapa sifahamiki, sijulikaniki, na nyinyi mkawa ni watu wa kwanza kutoa sauti kwamba tuko tayari kumuunga Mheshimiwa Sharifu, wakati kipindi kilichokuwa ni kigumu sana, simfahamu yoyote wala sijakuwa ni mzoefu katika siasa hizi. Kinyume na hata kijiji changu cha Mbwajumwali hawakuwa na sauti kubwa ya kuniunga mkono zaidi ya nyinyi watu wa Ndau. Na leo hii nawaambia tena hapa na nifahamike, hakuna siku nitakuja niwafanyie siasa nikwambie niwaambie bwana nimekuja tuendeleeni kunipa kura, la, bali mimi deni lenu halitoniisha la kunitolea sauti siku ya kwanza mimi kudhamiria kutaka kusema. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Ndau, nasaha zangu leo na kesho na siku nyingine, mimi nawatambua nyote kama kijiji, sitambui kwamba fulani wala fulani. Aliyekuwa na mimi kuanzia mwanzo wa safari, aliyekuwa na mimi katikati ya safari, aliyetoka katikati ya safari kisha akarudi, aliyekuwa na mimi kwa sasa katika safari hii, katika jambo hili, nataka kuhakikishieni ya kwamba nyote ni watu wangu, nawapenda, nawatambua na wajali. Ndugu zangu, hapa kumezungumzwa masala ya shule kupitia kwa rafiki yangu, ndugu yangu Alifumo, ambaye amelirejelea neno welcome back kwa Kizungu. Kwa Kiswahili si mulielewa? Mulielewa kwa Kiswahili? Welcome. Ha? Kwa hiyo mmeelewa maana ya Kiswahili? Welcome back kwa Kiswahili mulielewa? Kisha akarudi akanena, hii akishindana hapendi kushindwa. Hii akishindana hapendi kushindwa. Kisha akanena welcome. Sasa mimi nakumwambia huko utakaposhindana usokapendi kushindwa, arudi na huku shindane ili usishindwe pia. Nami nimerudi, nami nimekubali kule kuambiwa welcome back, na mimi nimerudi tena mara ya pili, na ningemuomba kwamba ushindani ule ule wa huku na huku pia uendelee. Maombi yaliyoombwa kuhusu masala yake ya Ndau, ICT, benchmarking na renovation, mimi nimeyachukua kwa mikono miwili na miguu miwili, kwa kuwa kama nilivyosema mwenyewe, ana imani kwa dhati ya roho yake kwamba mimi nilivyo kwake, kwamba mimi nilivyo na yeye, na hili ni dhahiri shahiri kuonyesha kwamba namna tulivyo, lakini tu saa nyingine hasadi ikitaka kupicha na shetani. Kwa hivyo shetani ashindwe, sio? Kwa hivyo shetani ameshindwa sasa. Sasa nimeyakubali, tutashirikiana na walimu na kamati kuona namna gani tutayafanya haya inshallah kwa utaratibu huo. Vile vile shule hii kuna allocation, Mr. Mwalimu, ya kuna allocation ambayo ya 2018 2019 nyinyi kama shule ilikuwa imekuwa allocated ni pesa ya administration block. Sasa mtaangalia kama mnayo administration block ni sawa, tutaipeleka wapi ama tujenge hiyo, nyinyi ndio mtashauri kamati ya CDF. Benchmarking imezungumza pamoja na hizi zote, tutakaa pamoja na nyinyi tuone vile mmepanga vipi na tutapangilia namna gani. Kwa hiyo ni swala ambalo tutahitaji kulikalia na tuone vile tutakaposaidiana kulitekeleza lile ambalo umesema. Mimi kwa haya machache sitaki nizungumze marefu ndugu zangu.
Nafikiri nimezungumza kama nilivyosema, sitaki kutoainisha mazungumzo, lakini tu nataka kuhakikisheni wadau, si fahari zangu mimi kusimama mbele zenu na kuanza kusema kwamba nimefanya hivi, nimesema hivi ama ni vile, nimefanya hivi ama nimefanya vile, lakini tu nataka niseme ya kwamba kubwa ambalo mimi ni muhimu kwangu kwenu nyinyi ni kule kuhakikisha nimesimama nanyi kwa namna zozote na kuhakikisha kwamba tuko karibu katika kuyafanya yale ambayo ni ya usawa. Darasa la nane, mbali kwamba mumeambiwa kwamba Mr. Alfumo anasema kwamba darasa la saba na wengineo ndio yeye ako tayari kuchallenge. Mimi kwa niaba ya uongozi nataka kusema kwamba hata nyinyi pia sio kwamba hamwezi. Nimewapatia challenge, mtakapokuwa mumefaulu, na ni jambo lawezekana. Unajua siku zote mdharauliwa ana mahali pake, umesikia? Msikubali kuonekana ati kwamba nyinyi labda safari hii hakuna ile hope kwa walimu, lakini munaweza kuwa surprise walimu na mkahakikisha kwamba mmenifurahisha mimi kiongozi wenu, nije hapa nisherekee na nyinyi kwa ushindi wenu ambao mtakuwa nao katika mtihani wenu ambao mtaufanya mwezi wa 11 tukiwa hai na uzima. Kwa haya machache ndugu zangu, ndugu zangu, mimi nataka niwashukuruni pakubwa, niregeshe shukrani zangu za dhati kwenu kwa maneno niliyowaambia. Nataka muyatie akilini na muyafahamu, kinyume cha kwamba maneno ni mengi, porojo ni nyingi, na ni wengi watakaokuja kusema watakaowasema, lakini tu mjue mimi ni miongoni mwa mlionichagua na nikawahakikishia ya kwamba tutatembeani pamoja katika maendeleo yote na tutashirikiana pakubwa katika kushauriana yote yale ambayo tunahitaji kushauriana, na wengine wote ambaye labda pengine alichaguliwa katika uongozi huu ambao tuko nao, ana uhuru wake wa kufanya maendeleo ambayo anaweza kuyafanya kulingana na uwezo wake, ana uhuru wake wa kuwatumikia kwa sababu yeye pia ni kiongozi, alichaguliwa na mna haki nyinyi kutendewa na yeye kwa sababu yeye pia mulimchagua kama kiongozi. Ndugu zangu, siko kwenye siasa na wala sitofanya siasa. Naongea tena hapa, watakaokuja kufanya siasa nimeruhusu waje wafanye, mimi nitatembea nanyi vile vile kama nilivyoahidi kwamba wakati ukifika hiari ni ya watu wa Lamu Mashariki, tutaendelea ama tutakomea. Hamu yangu ni kuhakikisha kwamba nimeweza kuacha legacy ya kuonekana kwamba hata kama sitokuwa katika uongozi, lakini athari zangu za wakati nilipokuwako basi zitakumbukwa milele na milele. Kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki.